Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu, Mheshimiwa Dasi, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, watendaji wa kata na wakuu wa vituo vya afya, watumishi wenzangu na wakuu wa idara, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimepewa tu kazi ndogo kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti aweze kutufungulia kikao chetu hiki cha leo, lakini kikubwa kikao hiki kinahusiana na masuala ya utekelezaji wa mkataba wa lishe, na sote tunafahamu serikali inatoa kipaumbele ama inatilia mkazo kwenye masuala ya lishe kwa ajili ya maendeleo ya taifa na vitu vingine, na ndio maana tumekusanyika hapa kwa ajili ya kujadili hilo pamoja na masuala mengine. Hivyo bila kupoteza muda, nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti aweze kufungulia kikao chetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Manyoni oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Awali ya yote nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha asubuhi hii ya leo wote tukiwa na afya njema na siha njema kabisa. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru sana viongozi wetu wa dini. Kwa kweli nawashukuru sana sana sana. Mmekuwa pamoja nasi kwenye kila hatua kwa maombi, lakini vile vile kwa ushiriki wenu nyie binafsi. Niwashukuruni sana sana na naomba muendelee kushirikiana nasi kwenye shughuli zetu ambazo tunafanya ili kuweza kuiboresha Manyoni yetu. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru tena sana nyote viongozi wa dini, lakini watendaji mlioko hapa, matarafa na watumishi wote wa halmashauri ya Manyoni kwa kazi kubwa ambayo tuliifanya kwenye Mwenge. Nadhani tangia hapo hatujakutana tena mpaka leo. Niwashukuruni sana, niwapongeze sana nyote. Kazi tuliyoifanya ilikuwa ni nzuri, tumeifanya kwa ushirikiano, na nitumie fursa hii kwa kweli kuwashukuruni sana. Lakini baada ya Mwenge tu muda haukupita mrefu tukapata ugeni wa Mheshimiwa Rais. Nadhani wote ni mashahidi, tulishirikiana kwa pamoja, hilo jambo lilikuwa ni kubwa. Peke yangu na uongozi wa wilaya peke yetu tusingeweza, lakini tulishirikiana kwa pamoja. Viongozi wa dini wetu mlikuwa nasi. Jambo halikufanyika hapa wilayani, lakini lilifanyika Itigi, lakini wote kwa kweli mlijitoa mkashiriki. Asanteni sana sana sana. Nimepewa kufungua kikao hichi, nimepewa nafasi ya kufungua kikao, lakini nadhani na maelekezo machache ya serikali ambayo ningependa niweze kuyatoa hapa kabla tuanze kikao hichi, ili wote tuweze kuwa na uelewa pamoja kuhusu haya. Ndugu zangu, mnafahamu tunaelekea msimu wa mvua, na katika makisio, sijui matarajio wanasema, ambao tumekuwa tukiyasikiliza na tumekuwa tukiambiwa kwa serikali, lakini pamoja na mkoa wetu, tunaambiwa msimu huu wa mvua utakuwa na mvua nyingi. Kuna uwezekano wa kupata El Nino. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba tujiandae kwa hili. Watendaji wa kata maeneo yetu husika yote, tuwaelimishe wananchi, tuwape hii tahadhari. Ambao wanaishi kwenye mabonde tuwaambie, kama sio kuhama, lakini wawe wanalijua hili jambo litakapotokea, isije ikaonekana kama sisi hatukusema wala hatukuambia. Kwa msimu wa mvua, na unaambiwa unaanza kwenye tarehe 20 mwezi huu, mwisho wa mwezi huu msimu wa mvua utaanza. Kwa tunapoelekea huko tunaweza kujikuta tunapata majanga kama kweli utabiri unavyosema kutakuwa na mvua nyingi. Ikitokea ikawa, na kwa historia naambiwa Manyoni mimi na itakuwa ni mara yangu ya kwanza kuwa kwenye msimu wa mvua. Kuna mahali kunakuwa kunajaa maji, mitaro, kunatokea mafuriko. Kwa hiyo naomba ndugu zangu viongozi wote mlioko hapa, twende tukatimize wajibu wetu, twende tutoe taarifa, yanayoweza kufanyika yafanyike mapema, ili itakapotokea tuonekane kwamba huko nyuma kuna jambo ambalo sisi kama serikali, nyie kama watendaji, jambo tumekuwa tumeshalifanya kuanzia mwanzo. Kwa naomba nitumie fursa hii kuwaambia wote hili jambo twende tukalifanyia kazi. Lakini mbali na hiyo, kuna mlipuko wa kipindupindu kwenye mkoa wa Singida. Mpaka sasa Mkalama kuna watu wameshakufa, wamepoteza maisha, na Singida DC. Kwa hili jambo ni kubwa. Na kipindupindu kikitokea hakichagui kwamba hapa kuna mkuu wa wilaya, hapa kuna kiongozi wa dini, hapa kuna mtumishi, kuna dei, kuna dasi. Wote tutaingia kwenye hili jambo ambalo kwa kweli ni jambo baya. Kwanza ni jambo la aibu. Kipindupindu tu chenyewe ni ugonjwa wa aibu, kwa sababu ni kinaletelezwa na uchafu, ni kwamba umekula kinyesi. Sasa sidhani kama sisi kama viongozi, lakini pia tu kama wananchi tunataka kufika huko. Kwa hiyo naomba nitoe rai, na hii naomba sana viongozi wa dini pia mtusaidie. Mtusaidie kwenye makongamano yenu, mnapokutana na waumini pia tueleze hili swala. Kwa kweli tuombe Mungu atuepushie Manyoni tusipate hilo jambo. Na njia moja ya kuepukana na haya ni kufanya usafi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nitumie fursa hii, tuna siku za usafi lakini kiukweli ni kama hazitekelezeki. Nawaomba sana maeneo yetu siku za usafi, Jumatano usafi ufanyike, lakini sio Jumatano tu peke yake, siku zote za wiki maeneo yawe masafi. Naambiwa kweli kuna changamoto kwa upande wetu pia, naambiwa gari la taka sijui limeharibika sijui nini, lakini mambo yanaendelea ili kuweza kutatua hili jambo haraka iwezekanavyo. Gari la taka lilipata ajali, lakini tunatafuta utaratibu, magari mengine yakodiwe, maeneo yasombwe uchafu, lakini pia tusisitize watu wafanye usafi kwenye maeneo yao. Kwa hili ndugu zangu, naomba sana tujitahidi kwa pamoja ili tuweze kuepukana na ugonjwa wa kipindupindu ambao umeshaingia kwenye mkoa wetu, lakini tuwe wasafi, yani iwe ni tabia na utamaduni ya kuwa wasafi. Lakini jambo lingine, kuna ishu ya vyoo. Ndugu viongozi wa dini, pia naomba hili mtusaidie. Kwa Manyoni tuna kaya nyingi hazina vyoo, na naambiwa hata ambazo tumejaribu kuwaambia na kutengeneza hivyo vyoo vinaitwa vyoo vya Bwana Afya. Hili jambo sio sawa. Mimi nadhani tumeshavuka huko ndugu zangu. Karne hii ya 21 kweli bado tunaongelea umuhimu wa choo kwenye nyumba. Na hii ni wazi kwamba hatutimizi wajibu wetu kama viongozi. Wewe kiongozi kwenye kata yako una kaya ambazo hazina choo, na bado wewe ni kiongozi uko pale kwenye tarafa yako, kwenye wilaya, hata sisi kwamba bado mpaka leo karne hii ya 21 tunaongelea vyoo kwenye nyumba. Kwa kweli ni jambo pia la aibu. Sasa hii kuna kampeni maalum ya mkoa, na naomba nitoe maelekezo haya rasmi sasa kwa watendaji na kwa matarafa wote. Leo tunaongea ni tarehe 10 mwezi wa 11. Tarehe 10 kama hii mwezi wa 12 nitataka ripoti, lakini kabla ya tarehe 10 mwezi wa 12, hapa katikati ndani ya wiki mbili, niambie kwenye kaya zenu mmehamasisha watu ambao hawana vyoo, vyoo vingapi vimepatikana kuanzia leo mpaka tarehe wiki mbili kuanzia sasa. Nusu hiyo tupate takwimu ya nusu, lakini tutakuja kupata takwimu ya mwezi mzima kwamba mmehamasisha kwenye kata yako vyoo vingapi, ili tujue tunakupimaje na kazi yako unaifanyaje kama mtendaji. Na hili niko very serious kwa sababu sio langu pia, sio la wilaya, ni la kimkoa na ni la kitaifa. Sasa naomba sana sisi tukalaumiana huko mbele, na mimi nisingependa kusimama hapa na kuwatisha, lakini hali halisi ndio hiyo. Kwa tutawapima, tutajitathmini kulingana na hili jambo la vyoo katika maeneo yetu. Baada ya kusema hayo, sasa niseme kikao nimekifungua rasmi na tuendelee na ratiba kama ambavyo nilipanga. Nashukuru.